Yeah man, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Ikiwa basi leo ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa, Crazy Friday, tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2021. Leo basi kuna story ambazo zimeweza kuhappen kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni story ambayo inamhusisha Rais Magufuli, Professor Jay na Stamina. Kwenye tamasha la Magufuli ambalo basi alikuwa anazindua jengo la Jitegemee Dizim, aliweza basi kuchagua wimbo wa Professor Jay pamoja na Stamina ambao unaitwa Baba. Huu umekuwa ni wimbo ambao basi Magufuli umekuwa ni kama message kwake na umekuwa basi ni sehemu ambayo ni ya ujumbe kuhusu basi elimu. Kuna mafundisho ambayo basi utayapata ukisikiliza wimbo wake Professor Jay na Stamina. Yeah, of course tunajua kuwa Professor Jay alikuwa basi haja release ngoma kwa muda mrefu. Huyu ni msanii ambaye ni wa kizazi cha nyuma na ameweza kuposti kitu kwenye mitandao ya kijamii siku hii ya leo ameposti na kuwajulisha wale ambao wasanii ambao wana kiki sana hapa Tanzania. Yeah, by the way bwana Magufuli ameweza basi kumention huu wimbo kwa sababu una content nzuri na pia Stamina pamoja na Professor Jay umeonekana kuwa ni wasanii ambao basi nyimbo zao ni nzuri sana na zina ujumbe ambao uko ndani yake. Magufuli anasema kuwa kuna nyimbo ambazo ni za kuburudisha, hizo ngoma ambazo basi zinapigwa na wasanii hapa Tanzania kama WCB, Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Zuchu. Hizo ni ngoma ambazo ni za kuburudisha vijana na kuna ngoma ambazo ni za watu wazima, ngoma ambazo zinaelimisha na zina ujumbe ndani yake. Ya leo basi Magufuli ameweza basi kumention huu wimbo wake Professor Jay pamoja na Stamina, ngoma ambayo ni kali kinamnoma, ukisikiliza utaweza basi kupata au kupata elimu kwenye huo wimbo. Ni nyimbo ambayo inazungumzia maisha ya baba na mtoto. Yeah, for other way bwana, tunasema kuwa huu wimbo ni wimbo ambao unaelimisha jamii nzima. That's why Magufuli ameweza basi kuvutiwa na hii ngoma, akaomba basi siku ya jana ambayo alikuwa anazindua jengo la Jitegemee pale Dizim aweze kupigiwa. Yeah, of course tunaona kuwa Professor Jay pamoja na Stamina wamekuwa basi wakitazamwa sana tangia Magufuli aweze basi kumention huu wimbo kwenye vyombo vya habari akiomba apigiwe this year time around nyimbo yake Stamina pamoja na Professor Jay, wasanii wa zamani kabisa kutoka hapa Tanzania, walikuwa kimya sana lakini leo bana tumeona Magufuli, Rais John Pombe Magufuli ameweza basi ku mention wimbo kwa sababu ni ngoma ambayo ina content nzuri sana. Yeah, big shout out kwake Professor Jay pamoja na Stamina. Yeah, nobody know man. Yeah, stick around mpaka mwisho basi utaweza kujua mengi zaidi kuhusiana na hii video yake Stamina pamoja na Professor Jay ambao basi Magufuli amevutiwa nao kinoma noma. Ukiangalia hapa utaweza kuona kuwa Magufuli yuko kwenye chombo cha habari kwenye radio akiutambulisha huu wimbo kwa jamii na akiongea na kusema kuwa ni wimbo ambao basi ametokea sana akavutiwa nao kinoma noma kwa sababu ni nyimbo ambao unaelimisha by the way. Yeah, of course tumeona kuwa hapa Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba nyimbo zao basi Magufuli anaziona ni kama nyimbo za kuburudisha vijana, so nyimbo ambazo basi ni za kufundisha jamii nzima. Yeah, of course tuone soon nini basi ambacho kita happen Kwake Diamond Platnumz, Alikiba, huenda labda anaweza akabadilisha mfumo yeah. Kuna posti ambayo Stamina aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Magufuli kuweza kumention huu wimbo. Anasema bwana, ndio hivyo bwana, kijana aliyeimba wimbo ambao Mheshimiwa Rais ameupenda ndio anaamka sasa hivi baada ya kuchelewa sana kulala jana kwa furaha asubuhi jamani. Yeah man, this is surprise kwake Stamina pamoja na Professor Jay ya Magufuli, basi ameweza kumention huu wimbo wao na umeonekana kuwa ni kati ya ngoma, japokuwa ni ngoma ya hip hop, lakini basi Magufuli ametoka kuvutiwa nao na mashabiki na huu wimbo umekuwa na mashabiki na watazamaji wengi sana right now kwenye mitandao ya kijamii, YouTube. All in all bana, au majamaa wamefanya vizuri sana kinomanoma, japokuwa wanaimba hip hop, big shout out sana kwao, kwa sababu ni wasanii ambao walikuwa basi wamepotea, lakini sasa hivi Magufuli amewaamsha upya. Hapa sana sana tunaona kuwa Professor Jay ndo alikuwepo ameanguka, lakini sasa hivi tunaona amesha amka, Magufuli kamwamsha. Yeah, big shout out sana kwake Professor Jay. Ya pia Professor Jay hakuweza kukaa kimya kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana, kama unavyoona hapa aliweza kuandika kitu mara baada basi ya Magufuli kuweza kumention huu wimbo kwenye vyombo vya habari. Yeah, anasema ili wimbo wako uishi miaka mingi na ukubalike mpaka na Mheshimiwa Rais, wekeza zaidi kwenye maudhui chanya na tungo zenye mafunzo. Muziki bila matusi inawezekana, muziki bila kiki inawezekana. Zima kiki, washa muziki. Yeah, nobody know my man. Huu ni ujumbe wake Professor Jay akiweza kusema wasanii wasipende sana kiki. Kuna muziki ambao basi ni wa kuelimisha, so all time wewe unakuwa ni wa kiki kiki tu, watu watakuchoka. Kuna ngoma ambazo ni za kiki na kuna ngoma ambazo basi zina maudhui chanya. Kwa hiyo basi anasisitiza vijana wengi wasanii ambao basi wanachipukia na wale wakongwe kama Diamond Platnumz, Harmonize TZ na Ali Kiba pamoja na Nandy. Anawasisitiza kuwa basi wazidi kuimba nyimbo ambazo zina maudhui chanya. All in all basi wasipende sana nyimbo ambazo ni za kiki. Yeah, of course naamini basi umeweza kusikia kile ambacho kimehappen na kimetrending sana kwenye mitandao ya kijamii. Yeah, mimi naitwa Lily Brown, Kaizer King of Swags. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ili basi uzidi kupata taarifa ambazo nitakuwepo nazo. Yeah, my man, see you next time. Bye bye.